Right, welcome to Penzi Mtaani Show. This is KINGS TV where we meet every Friday. We talk more about a love. It's another season, another day, another month. Hope mko poa sana. Welcome so much. And my name is King Love and I'm not alone here. I'm here with my co-host, yeah? Beautiful girl.
Yeah.
How are you?
Niko fiti.
Uko fine, yeah?
Uko aje?
Mimi pia niko poa.
Na hii msimu ya baridi.
Yes, niko fit kabisa.
So, how are you guys? Hope mko fiti. Hope mnaendelea poa. Welcome to KINGS TV. Kama kawaida venye umeambiwa, this is Penzi Mtaani with me. They call me the short spot ama the short stop.
The short stop.
Eh, ndani ya Penzi Mtaani.
Hey, hiyo ni another new word umekuja nayo.
Nimekuja nayo.
Okay.
Hiyo ni wakipenda height, but my good name is Rihia Nyambura.
Exactly. Na mkumbuke pale hivyo kutufuata side za Facebook at Kings TV, side za TikTok ni Kings TV underscore 13, YouTube KINGS FRATERNITY.
Mm. Mm. Yeah.
Yes, mzidi kutuambia pale hivyo, mtume message zenyu, tuambie unatusikiza ukiwa wapi, ukiwa na nani.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na topic yetu ya siku ya leo,
Before tuende kwa topic, nataka kuambia kitu moja tukianza.
yes.
You say this is the only show yenye ina speak love, we spread love and also we spark love.
Alright.
Ndani ya KINGS TV, si ndio?
Very true.
Make sure you send your message ama uko na ka topic pale hivyo nyumbani kana kusumbuanga, you don't know what to do, you don't know who to tell, you can just send it to us on our social media platforms.
Yeah.
That is KINGS TV pale hivyo Facebook, KINGS FRATERNITY pale hivyo YouTube and KINGS TV underscore 13 pale hivyo TikTok.
Alright, na pia WhatsApp numbers ni 0710775957.
Mhm, mhm.
Okay, tuingie kwa topic yetu ya siku ya leo without wasting time.
Mhm. Mhm.
It's about choosing the right person in a relationship. So tutaongelea bado pia about the
Mhm. Body shape, the physical appearance ya mtu.
body shape. Very nice, huh?
Mhm.
Because I think tumeona watu wengi sana by the way.
Color.
But before that, let me first of all, we have our gentleman here I called Moses pale hivyo, atakuwa akituambia mengi kuhusiana na hiyo topic.
Mhm. Mhm.
We also have Brenda there and also we have our gentleman pale hivyo the other side.
Mhm.
Huh?
Mhm.
Okay, ni sawa basi, niko nataka kuguzia before tuanze.
Mhm. Mhm.
There is a girl called Vera Sidika.
Mhm.
Of course mnajua pale hivyo we have this called Vera Sidika, na of course mnajua kwamba watu the men's here in Kenya manzi huwa anawapea pale hivyo, is it sleepless night, eh?
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Yes. So pia huyo mmekuwa mkijionea by the way.
Mhm. Mhm.
Tunaweza by the way there's a girl by the way, okay, Vera Sidika anakuwaga.
Unajua hiyo sasa ndo chakula ya wanaume.
Mnaweza ona by the way vile
Unajua kuna kuanga na chakula ya watoto ni usingizi, nayo ya wanaume ni maumbile ya mwanamke, si ndio?
ni chakula wanaume. Nice. We have also the girl called Natalia.
Mm.
Yeah, hiyo pia anakuwaga mslim, eh, as you can see.
Mhm. Mhm. Mhm.
And also we have a girl also called Aziada.
Mhm.
Pia yeye mnamjua vizuri.
Mhm.
And also we have this girl I called Pretty Vishi.
Ehe.
Yeah, Pretty Vishi, yeah.
Unajua tu maumbile venye yako. Na kwa wanaume as kama kawaida tu wafalme wa simple simple boy.
Aha.
Unajuanga tu pia venye pia anakuanga amedungia the handsome cute boy pale hivyo na social media platform, si ndio?
Now by this Steve Simple Boy, I had that the other time. I had the other time.
But then you know he has a family. Unajua like kila mtu anakuanga na type yake.
Yes, he has a family. Yes, of course he has a family.
Mhm.
But nilisikia wife wake the other side akifanya interview mahali fulani.
Mhm. Eh. Mhm.
Imagine alisema like I just accept to be married by Steve Simple Boy just because of vile watu huwa na wanambody.
Mhm. Mhm. No, anasema anakaa hivi but kila mtu ako na type yake na tunasemanga sisi wote tumeumbwa in God likeliness, si ndio?
Eh.
Sisi wote unaona ukiniona hivi, wajua tunakaa Mungu.
Na bado tukiwa hapa. Ehe.
Akikuona hivyo, image yako, sura yako, hivyo ndo Mungu anakaa.
Ehe. Ehe.
So hadi simple simple boy, hivyo hivyo tu, hivyo ndo Mungu anakaa.
Yeah. Exactly. Na bado kuna wanaume by the way wanapea nini bado ladies sleepless night like Obinna by the way, watu wanasema he's a strong man, ako na zile mashavu, eh?
Mm. Mhm, mm. Like Obinna. Mhm, mhm.
Yeah, alright, hiyo ndio topic yetu ya siku ya leo na najua kwamba tutazidi kuzungumza.
Mhm.
Sijui wewe unakaaje by the way. Ushaiambia wewe unakaa hivi, sijui wewe ni mkonde, wewe ni mslim, wewe ni mnono.
Mhm. We ni mrefu, we ni mfupi, you know.
That's our topic today. Yeah.
We ni light skin, we ni dark skin. Unacheki eh.
Yeah. Well, na by the way wananisemiaga anyway.
Mm.
Hebu tuingie by the way, I like tukiingia hapa hivi naona this is a gentleman is very short by the way.
Mhm.
I don't know. Huwa anakuambiaga aje wacha kuchomea eh.
Unajua kwanza, unajua nasikianga wasichana huku nje, hutaisikia msichana anasema I want a short.
Eh.
Dark, handsome boy. Unasikianga tu wanaanzanga na tall. Sasa sijui au wa short unakuanga wanani?
To. Nashangaa kama sisi tutaenda wapi?
Unakuanga ni wanani? Na tena wakisema pale hivyo wanataka mademu wako na ile sisi wakonde, sisi wenye hatuna nothing.
Yeah.
Unataka tuende wapi?
Well, sijui. Very nice. Very true by the way, eh? Hebu tuambie by the way, hebu tuanze na wewe. Utuambie kama ushaikuwa ile kifeelings fulani unasema kwamba watu huwa wananiambia mimi I'm short.
Mm.
No?
Akituambianga majina anaweza tuambia anafanya nini, you know.
Yes.
Tunaweza kuwa tunaongea na mtoto wa president hapa hivi tukimchagua venye ni mshort.
Uh-huh. Yeah, by the way. Anakaa bodyguard by the way. Anyway.
Hey, okay, my good name is Moses Mark Wadhuo.
Unacheki?
Nimetoka Murang'a the county. Exactly, pale hivyo upande wa Kangema. Together. I am a professional gynecologist. Professional gynecologist. Unajua siku hizi watu wengi lazima ningeongeza professional because I'm professional.
Right.
I'm working at a hospital inaitwa Good Hope Hospital. Pale hivyo mnaweza kuja madem, mama, I deal with ladies. Exactly.
Exactly. Najua kuna venye tuna expect bado ukuwe na deal na wanaume. There's no way.
Yeah.
No, of course.
Yeah.
Sasa hivi, yes, I'm short.
Uh-huh.
And for me being short, it has not put any limitation in my life for me to proceed in this life. Okay, kuna ile feeling fulani watu wanashindanga, iwe na wewe ni mfupi sijui nini. Lakini nakumbuka kitu moja, mi ni mfupi, si mi nilisema nikuwe mfupi. God
All right.
Exactly.
has the purpose for me being tall.
Short.
Yeah, that short. Maybe ningekuwa mrefu, maybe by the way, mi kama ningekuwa mrefu na nasemanga God anaonanga far.
Yeah, ungekuwa.
Uh-huh.
Because mimi kama ningekuwa mrefu, I could be so bully. Mi ningekuanga, unaona bully, kama huyu kiongozi fulani, ningekuanga bully. Juu mi najijua kama nakuanga hivi mfupi, na by that time nikiwa high school nobody could tell me anything about sijui oh nitakubonda sijui nani si ukuje. Imagine sasa ningekuwa mrefu.
Na unajua tena sauti anayo.
Uh-huh. By the way, yeah, sauti nzito by the way.
Unajua sauti iko juu, yeah.
Yeah, inatisha kidogo. Hebu tuingie kwa our lady. I saw you on the other interview somewhere.
Mm.
Nikasikia kwamba ulikuwa na kg za around one day, is it 79 of hapo? I think sasa hivi amekuwa
Unajua hata kama angekuwa na 90, I guess right now she looks good. Hata unajua like hata kama angekuwa na 90 she still looked good.
Yeah.
Wallahi, si ndio?
Yeah, nice, yeah.
So 90 sana.
Hebu tuambie, how have you experienced our body shaming by the way? Eh?
Anyway, okay, good. Is it a morning or afternoon?
Like kwenye unajua tunawatchiwa na watu wako nje ya Kenya, wapi,
All right.
Mm.
US, na time ni different.
Okay, hello everyone. I appreciate so much to be here this time, then this moment. Okay, I go by the name Brenda and I work as an accountant there at Nanyuki. Yes. Okay, hivyo venye umesema enyewe nilikuwa na kg mingi and some people wanakuonea sana.
Uh-huh.
Unashindwa, ai, mbona uko na hiyo mwili kubwa hivi? But I accepted myself the way I am. Na ikafanya ikabidi tumefanya mazoezi at least ni reduce kiasi.
All right.
So haraka haraka because naona tuko na time kidogo, tuende break kidogo, then turudi, ajiintroduce kidogo, then tuta come to back.
Oh yeah. Uh-huh.
Si ndio?
Nice, nice, nice.
Okay, for me, I'm Alex. I work there from Nanyuki. I'm artist. Yeah.
So tutarudi after the break.
And sasa tarudi by the way. Stay tuned, eh? Yeah.
Na watume the messages pale hivyo na social media platform, that is Kings TV pale hivyo Facebook, Kings Fraternity pale hivyo YouTube na Kings TV underscore 13 wapi?
Pale hivyo side za TikTok, eh? Nice. Na by the way tukirudi by the way, eh? By the way nilikuwa niguzie kwako, wamesema umeongeza trick ka chef kidogo. So I don't know, utatuambia kuhusu hiyo story. Okay.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
All right, welcome again. This is Kings TV, Penzi Mtaani Show.
Kama kawaida I go by the name Niwaambie mniite tu short stop kwa hii show ya Penzi Mtaani. Na tuko kwa Alex. Unajua kwanza naona he's tall na ni light skin na bado hapo pengine ni pa mtu wake.
And handsome. Oh, kwa handsome ni kujichagulia kwa bebu wake.
Ndio hiyo sasa. Unajua sasa naweza sema hivyo ni haribu.
Oh, okay. All right, by the way. Hebu tuambie, how have you experienced about the body shaming, you know?
Body shape.
Yeah.
Not the body shape.
Yeah.
Venye tu we appearance. Unajua tu kwanza mademu wakionanga boy ni light skin ama wakiona ni tall. Ai, ndio hivyo washakuwa umeshawa malo.
Ah, ndivyo. Anasema nataka huyu. Yeah.
Yeah, for me, mimi hupenda mapetite. Yeah.
Exactly. Well, that's what we were talking about. Wanaume huku nje wengine wakisema wanataka mtu kaa Vera, kuna wengine anasema anataka mtu kaa Dufibri pale hivyo, si ndio?
Carpet vision, yeah. Anyway, putting the pale kwa discussion. Now let's come up to in choosing the right person in a relationship. We found that unapata mademu wengi wanasema kwamba men without money manze pale hivyo sitataka. Just tell us manze, how important is money in marriage or when it comes to choosing the right person?
How important the money is when it comes to that nini?
Relationship, you know? Yeah.
Yeah, si ndio? Okay. Let me say it is important. Are you together? Because you're not marrying for you to come and need love. Are you together? So at the first point, you as a man, you need to have money. Pesa kitu muhimu. Na pesa,
So si ile ati tunaanza hapa chini tunaenda tukigrow.
by the way, oh,
So you just hadi si mna expecting tukikuja mtu apate na kakiru.
of course, because it is okay, it is awkward for a man ati unaoa mwanze life ya chini. Hapana, wewe nipate na do, wewe tusonge, kuja uongeze zako tuende.
Na utajuaje kama mimi nataka doo zako si wewe nataka?
That is the thing as to why nimesema a lady akikuja kwa mwanaume, yes, many ladies wanakwanga after money. Acha niseme hivyo because that is the reality.
Yeah.
Are you together?
Ati?
But that is the reality. Many, many.
Oh, many, yeah.
Yeah, nimesema many.
Hujasema all.
No, I have not said all.
Basi hapo.
Many of them wanakwanga after money. Are you together? But si kila mtu, si ladies wote wanakwanga after pesa ya mwanaume. Hapana.
Alright. Na niaje, let me come to this lady. Unaweza juaje this is the right person now? Huyu ndo wangu sasa wa maisha. This is the right person. Niaje utajua?
You know,
Ama King Love kama anaangalianga looks, unacheki kama wewe tuseme unatakanga mtu kama Alex, that is an example.
Yes. Yeah.
Mtu mwingine kuja anaka kama Anthony, will you still like?
Ama utajuaje this is the right person?
Okay, mimi kitu naweza sema, physical appearance can fade. Hiyo haimatter. It doesn't matter how you look. What matters is your character.
Right.
Yes. So kama character yako ni mzuri, imagine that marriage will ita last for long. But kama niliangalia physical look, hebu imagine sahi uko 20 years, the way I'm looking right now, si venye nitakuwa 30 years. So that does that mean ikifika hiyo 30, ikianza kuwa nimezeeka, utaniacha?
Ama uchomeke, utakuacha.
Eh, eh.
Yeah, but unajua tena sahii watu wanaangalianga in the generation we are right now, tunaangalianga venye the future babies ama the future kids wetu, mi na wewe for example, watakaa.
Mm,
So like just like venye tu tunaona Simple Simple Boy, kuna venye watu wanashindanga na negative comments pale hivyo na social media platforms
mm,
Yeah.
kwake, na bado alipata dem na ni mrembo by the way, and like you can just as long that person akona good characters, akona pesa obviously kama kawaida, so like for you, you are okay.
yeah. Kama kawaida tu. Yes, I'm okay. Si ndio maana nimekuambia physical look, it doesn't matter.
So you ukwangi kwa ile generation like what will my kids be looking like, sitaki wakae mzae like my husband venye anakaa.
Na hapana. Hapana. I just look for your characters. Mm.
Oh.
So unaweza kubali like any man.
Yes, any man as long as hiyo upendo umetoka ndani ya moyo.
Oh, okay. All right.
Mambo ya kuangalia your future kids, hiyo achia Mungu.
Hapana. Hiyo achia Mungu.
Hiyo si yenu.
Unajua, that's the generation we have right now.
Yes, but they should, this generation, they should stop it.
They should
Yeah.
Yeah, na yani nilikuwa nataka hapa hivi ujue the right person.
stop that by the way.
This is the right person now.
Mm.
As in mimi nikiwa na huyu amekuja kunichumbia. Now utajuaje this is the right person, you know?
As long as you're giving,
Without doubting uingie tu box yake.
As long as unanipea time, time management is very important and you are treating me good.
Ama attention.
Aha.
Yes.
But unajua tena sahii tunapatanga watu wanavaanga different.
All right.
Kuna ule, for example, kama Mose amevaa official, kuna mwingine atavaa design zingine za kusagsag nini trouser, uangaliangi hizo.
Yeah.
Hizo nazo lazima tuangalie juu kuna venye hatuwezi.
Tena kuna tena wazee wenye hushuka na wako na earrings, you don't look such.
No.
So hata for example ningekuwa tu kama ina pale hivyo nikuje na earrings, nikuje, you still accept me as long as I love you.
Okay, unajua sasa hapo ndipo tutaangalia, tutajua by that time ikifika sijaipata na mtu kama huyo.
Oh, okay, thank you.
So let me come to this. Eh? What about when it comes to parents? Eh? Unajua wanasema kwamba "Hey, no bana, ukileta huyu mnono hivi sisi hatutaki huyu mnono.
Mhm.
Nataka huyu mweusi hivyo sasa." Huyo naye utawezaje kuhandle when it comes that situation, you know?
No, parents hawachagui mnono ama konde nini,
Mhm. Mkonde. Mhm.
It's upon you.
tabia. Yeah. Anaangalia tabia zake.
Mhm.
Yeah.
Oh.
Kuvaa vitu kama hizo.
Mhm. But unajua tunayo kudress, that is that something you can change your partner. Unaona?
Yeah.
Tuseme for example, tuseme navaanga tu venye navaanga and unataka tu ni change nikuwe navaa kaa hizo long dresses and stuff. Kama umenipata na hizo long unataka nivae short, you see that's something you can change.
You see,
So like for example mzazi aende akate mtu wako, hata wewe utamkataa?
hapana, lakini inamatter ni aje.
Inamatter like you met that person before your parents.
Yeah.
So mzazi aende pale akwambie, you know, no, this girl, no, utamwacha.
No, lakini unajua kubadilisha mtu si haraka.
Mhm.
Ita depend.
Mhm.
Ni mtu mgani unabadilisha.
Mhm.
Yeah.
Venye tu nisikia akisema anapenda mapetite.
Bana.
Venye tu like for example you
Sijui akiangukia mnono itakuwaje. Eh.
mtu aende, mtu ni mzuri but si petite. Ako nice tu hivyo venye ako character, yani tabia tu. Unajua tena tunaambiwangwa mwanamke si sura, ni tabia.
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 Sura itakuja baadaye in the next life. No.
No, zote zinamatter.
Alright.
Sura na tabia zote zinamatter.
Also you unaangalianga hadi pia looks.
Yeah.
Hebu tukuje kwa the physical appearance now. Physical appearance now, wacha tukuje kwa physical because hapa hivi ni mahali, by the way, this is the thing that people looks manzee.
Yeah.
Kwanza ikifika ni kwa men's.
Mhm.
I don't know, men's tufike, is it the good thing to choose watu wanono, sijui anakaa mweusi? What will you say about that?
Mhm. Tukimalizia.
Kuchagua tukimalizia, ya?
Me, I prefer a petite girl.
Mhm.
It's not a brown skin like me. Yeah.
Mhm. So looks kwake zinamatter. So kwa kama saa watu kaa sisi wakonde, tuseme Moses sasa anataka mtu mnene, so we are out of.
Hebu tumalizie sasa maneno ya mwisho mwisho tukimalizia. Hebu tuambie, what will you say about the person who is there at home anasema kwamba manzee mimi watu yani amekufa moyo kabisa, anasema mimi manzee watu wanasema mimi ni mkonde, mimi ni mweusi. Abu mpe ile maneno ya kumpa.
Moyo. Let me say one thing nikimalizia.
Yeah, exactly.
Niseme ya kwamba unaona hivyo venye unajiona, hivyo venye unaona we ni mnene, unaona venye we ni slim.
Alright.
Just know that you are created in the image and likeness of God.
Nice.
Sawa sawa, hakuna kujidharau.
Nice.
Till next time, I love you.
Thank you. Tumalizie tu pale kwa haraka tu.
Okay,
Second tano, second 5 second. Tumalizie.
okay, mi kitu ningetaka kuambia, beauty catches the eye, but character catches the heart.
Alright. Nice.
Yeah, mi ningetaka tu kuambia asikufe moyo wake yako tu. Yeah.
Mm, mm.
Thank you so much. See you next time wazee, tuonane. Bye bye.
And next time tu tutakuja na more topics na tutakuja tu kuendelea hadi na hiyo topic juu hatujaenda deep into it.
Nice.
I go by the name Shortstop and this is Penzi Mtaani.
Nice.